Siku ya leo napenda tujifunze somo linaloitwa dhambi ambazo zinaliharibu kanisa. Kuna aina ya dhambi kadha wa kadha ambazo zinaliharibu sana kanisa la leo, hasa kizazi kama hiki ambacho tunaelewa kabisa kwamba ni kizazi cha mwisho. Dhambi ya kwanza nitaeleza dhambi ya kuipenda fedha. Zipo aina kuu tatu za dhambi ambazo nimeziainisha hapa, ambao dhambi ya kwanza kama nilivyokwisha kutamka ni dhambi ya kuipenda fedha, dhambi ya kupenda vyeo na mamlaka, dhambi ya kutenda zinaa, uasherati na uzinzi au uzinzi. Nikianza na dhambi ya kuipenda fedha, tukitazama maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 2 ambao Biblia inasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasitii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Haya maandiko matakatifu yalielezwa katika kitabu cha Timotheo kueleza mwisho, kueleza siku za mwisho, ya kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha. Na hii dhambi imekithiri sana ndani ya kanisa. Utakuta sana viongozi wa kanisa kama wachungaji wamekuwa wakitazama sana sadaka zinazotolewa na vitu ambavyo ni vya kuwanufaisha wao kwa wao, lakini vinawafanya wao wasikemee dhambi kama ipasavyo, vinawafanya wao kuikumbatia dhambi na kuilea dhambi ndani ya kanisa, wakati hivyo ndivyo sivyo kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuikemea dhambi ndani ya kanisa, yaani mioyo ya watu ikamilike, impendeze, mioyo ya watu iwe safi, nia ya watu iwe safi, ikamilike machoni pa Bwana, na sio kutanguliza fedha kwanza. Siku ya leo imefikia mtu kama hana kitu kanisani anadharaulika sana. Ni kwa sababu tu wale viongozi ambao ni viongozi ambao Biblia inawatambua kama ni viongozi vipofu, ambao wanaongoza kwa ajili ya kupata kitu fulani, kwa ajili ya kunufaika kitu kwa ajili ya kanisa, wamekuwa wamekwisha kuiharibu kanisa. Ndio maana watu wanashindwa hata kusimama vizuri ndani ya kanisa. Tukitazama mfumo wa kanisa ambao umekuja nao, mtu amefeli form 4 anaamua kwamba anahitaji kwenda kusomea uchungaji, akijua kwamba uchungaji ni sawa na ajira. Kumbe sio hivyo. Uchungaji sio ajira. Uchungaji ni wito kutoka ndani ya nafsi za mtu. Mtu anakwenda kuchagua kwamba saa hizi nimefeli kidato cha nne, ni kazi gani naweza nikafanya? Mimi najiona kama naweza nikahubiri, najiona kama naweza nikafundisha.